Hamjambo, natumai mko wazima na mko tayari kwa somo letu la leo la Kiswahili. Kumbuka somo letu la leo tutaweza kuangalia ama kuzungumzia msamiati na faida za uzalendo. Kumbuka kwenye somo letu la hapo awali tuliweza kueleza uzalendo ni nini, vilevile tuliweza kupata neno kama vile mzalendo, na baada ya hapo tuliweza kuzungumzia mambo ambayo sifa ambazo ni za uzalendo. Basi kwenye somo hili letu la leo tunaweza kupata msamiati wa uzalendo, mambo ambayo yanahusika na uzalendo. Ni mambo yapi ambayo utaweza kutaja pale ama kuyasoma mahali ambapo na uweze kutambua kwamba mambo haya yanahusu uzalendo. Na baada ya hapo tutaweza kuzitambua faida za uzalendo. Mbona tuweze kuwa wazalendo? Je, wewe ni mzalendo? Basi tutaanza kwa kutambua msamiati. Tutaanza kwa kueleza msamiati ama mambo ambayo yanahusika na uzalendo. Kwanza tutaweza kupata neno shujaa. Shujaa ni neno ambalo linahusika na uzalendo. Je, shujaa ni nini? Ama shujaa ni nani? Basi tutafahamu ya kwamba shujaa ni bingwa. Shujaa ni bingwa. Kumbuka kwenye sherehe zetu za Kenya pale tuna siku ambayo ni ya mashujaa. Kwani siku hii inahusu nini? Kutokana na neno shujaa. Siku hii basi inahusu wale watu ambao waliweza kupigania uhuru wa nchi yetu. Kwa hivyo tunaweza sema shujaa au bingwa ni vile vile ni mtu ambaye ameweza kuipigania nchi yake. Ili tuweze kusherekea siku ya mashujaa, basi tunasherekea wale watu ambao waliweza kufanya nini? Kuipigania nchi yetu, ndiposa siku ile ikaitwa siku ya mashujaa. Basi shujaa ni mtu ambaye ni bingwa. Pili, tuna neno stawi. Neno stawi ni neno la Kiswahili, neno ambalo linahusika na uzalendo. Je, kustawi ni kufanya nini? Kustawi ni hali ambayo kitu kinakuwa kizuri ama hali inakuwa nzuri. Kumbuka pale ambapo kuna wakulima, wakati ambapo wakulima pale wananyunyuzia mimea maji, wanatunza mimea, unapata kwamba mimea ile imeanza kustawi, imeanza kukua vizuri. Basi ni hali nzuri. Tunaweza sema stawi ni kuwa katika hali ambayo ni nzuri. Kumbuka wakati ambapo wewe unakuwa mzalendo, unaishughulikia nchi yako, basi utapata kwa mfano uchumi wa nchi yako umeanza kustawi, nchi inaendelea vyema kiuchumi. Basi pale tutasema nchi ama uchumi wa nchi yetu umestawi, kwani uko sawa kabisa, kwani hali ambayo haina shaka. Tatu, tuna neno haki. Haki. Ni nini maana ya haki? Je, wewe una haki? Ama wewe unaifahamu haki yako kama mwanadamu? Basi haki ni kitu ambacho unahitaji kuwa nacho. Kitu ambacho wewe unahitaji kuwa nacho, basi ile ni haki. Kwa mfano pale tuna haki ambayo ni ya mwananchi. Wewe kama mwananchi, kumbuka una haki zako. Una haki ya kuishi kwenye nchi yako. Una haki ya kumiliki mali ukiwa pale kwenye nchi yako. Una haki ya kupata lishe bora na kadhalika. Basi haki ni kitu ambacho unahitaji ili maisha yako yawe sahihi. Kisha tuna neno lingine ambalo linahusika na uzalendo ambalo ni mkoloni.
Je, unafahamu vipi neno au jina mkoloni ama mkoloni ni nani? Basi mkoloni ni mtu ambaye anatawala na kuongoza nchi isiyo yake. Mtu anayetawala na kuongoza nchi isiyo yake. Mtu yule tutamwita mkoloni. Basi nitarejea pale kwenye shujaa. Kumbuka nilipoeleza hapo awali kwamba kuna wale mabingwa, kuna wale watu ambao waliweza kupigania uhuru wa nchi yake. Watu wale basi waliweza kupigana na nani? Waliweza kupigana na mkoloni, waliweza kuwapinga wakoloni, kwani kumbuka wakoloni ni watu ambao walikuwa wamekuja kuitawala nchi yetu ya Kenya, isipokuwa kwa uzuri, bali walikuwa na hali ambazo wananyanyasa wananchi, wanawanyima na haki zao. Basi pale tutaweza kusema mtu yule ni mkoloni, kwani ananyanyasa haki ambazo ni za mwanadamu. Kisha tuna neno lingine ambalo linahusika na huu uzalendo ambalo ni amani. Je, nini maana ya amani? Wewe unaishi kwa amani? Wewe una amani? Wewe unapenda amani? Basi amani ni hali ambayo unaishi salama, bila vita, bila fujo. Hali ambayo uko salama, bila vita, bila vita, bila fujo. Basi wakati ambapo uko kwenye salama, hakuna vita, hakuna fujo yoyote, tutaweza kusema kwamba mtu yule ama watu wale ama nchi ile iko katika amani. Neno lingine ambalo linahusika na uzalendo pale tuna kujivunia. Tuna neno kujivunia. Nini maana ya kujivunia? Basi kujivunia ni hali ya kuwa na fahari baada ya kufaulu. Baada ya kufaulu kwenye jambo fulani, mtu anapata ile fahari. Kuwa na fahari baada ya kufaulu. Wakati ambapo mtu anapata kufaulu kwenye jambo fulani, basi pale anakuwa na ile kujivunia. Kisha tuna neno lingine ambalo ni udugu. Udugu, neno ambalo limeweza kutumika kwenye kudumisha amani, kwenye uzalendo. Je, nini maana ya neno udugu? Udugu ni uhusiano mwema baina ya watu. Uhusiano mwema baina ya watu. Wakati ambapo watu wanahusiana vizuri, basi pale tutasema wana udugu. Kisha tuna neno ambalo ni la mwisho ambalo ni tawala. Tawala ama kutawala. Neno hili limeweza kuhusishwa mara nyingi sana kwenye sherehe ambazo zinahusu nchi, neno tawala ama kutawala. Basi tawala ni kuwa na mamlaka juu ya nchi au watu fulani. Kuwa na mamlaka juu ya nchi au watu fulani. Wakati ambapo una mamlaka juu ya watu ama nchi fulani, basi pale tutasema unatawala. Basi na baada ya hapa, kumbuka aliweza kueleza kwamba vile vile tutaweza kuzipata faida za uzalendo. Basi baada ya msamiati wa uzalendo, ningependa vile vile tuweze kutambua kwa ufupi faida ambazo tunazipata kwenye uzalendo. Basi faida zipi zinazotokana na uzalendo? Faida ya kwanza ambayo tunapata kwenye uzalendo ni kwamba uzalendo hudumisha amani, umoja na upendo. Husaidia kudumisha amani, upendo Uzalendo husaidia kudumisha amani, upendo na vile vile umoja katika wanadamu, katika nchi na kadhalika. Pili, tunaweza kueleza kwamba uzalendo husaidia uongozi bora. Kumbuka, mtu ambaye ni mzalendo ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, mtu ambaye anapenda kusikiliza watu, mtu ambaye ana mipango thabiti na kadhalika. Basi katika hali ile utakuwa anaendeleza ama anadumisha uongozi ambao ni bora. Tatu, tuna kukua kwa uchumi. Kukua kwa uchumi. Kumbuka wakati ambapo mtu ni mzalendo, ameweza kuipenda nchi yake, hawezi fanya kitu ambacho kitaweza kudhuru watu ama kudhuru nchi. Basi wakati ambapo anafanya mambo mazuri, anaendeleza uchumi vizuri, basi tutasema kwamba mtu huyu ni mzalendo, manake ameweza kusaidia kukua kwa uchumi. Kisha faida nyingine ambayo itakuwa ya mwisho pale, tuna matumizi mazuri ya rasilimali. Matumizi mazuri ya rasilimali. Basi wakati ambapo mtu anazingatia uzalendo ama mtu ambaye ni mzalendo anatumia vyema matumizi ya rasilimali, kwani wakati ambapo hatumii fedha vibaya, anatumia fedha inavyostahili, anatumia mali ya umma vyema na kadhalika, basi pale tutakuwa tumesema kwamba huu ni uzalendo. Kwa hivyo uzalendo huweza kutuwezesha matumizi mazuri ya fedha au ya rasilimali. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo, nami ningependa tuweze kumalizia somo hili kwa kulifanya zoezi. Zoezi la siku ya leo, utatunga sentensi kwa kutumia maneno haya. Kumbuka maneno haya ni maneno ambayo yanahusika na msamiati wa uzalendo. Neno la kwanza tuna mkoloni, pili tuna mzalendo, tatu tuna neno stawi, nne tuna shujaa na tano tuna haki. Basi tunga sentensi kwa kutumia maneno haya ambayo yanatokana na uzalendo. Nasi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kujifunza msamiati na faida za uzalendo. Asante sana kunisikiliza, asante kwa muda wako na uwe na wakati mwema.